Hujambo mwanadunia popote ulipo, karibu sana katika makala mengine ya Dunia Wiki Hii yakiangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua unapokea taarifa hizi. Katika makala ya juma hili, Trump aanza kipindi kipya cha uongozi akiwa rais wa 47 wa Marekani, huku akitia saini maagizo ya kirais na kuahidi kuimarisha hali nchini Marekani. Bunge la Senate la Marekani lathibitisha Marco Rubio kuwa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani, huku Rais Putin wa Urusi akisema yuko tayari kabisa kushauriana na utawala mpya wa Marekani kuhusu mzozo nchini Ukraine. Raia wa China kote duniani washerehekea sherehe ya majira ya kuchipua, huku siku kuu ya kitaifa ikiandaliwa tarehe 29 mwezi huu. Ndizo baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia. Twende sawa hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii. Karibu, mimi ni Isaac Lemoka. Rais Donald Trump wa Marekani aliapishwa rasmi kuwa rais tarehe 20 mwezi huu, ambapo aliahidi kuleta mwamko mpya nchini humo, huku akitia saini amri kadhaa za kirais.
What is this one?
Withdrawing from the World Health Organization, sir.
Ooh.
Rais Trump alitia saini amri itakayowezesha Marekani kujiondoa kwenye shirika la afya duniani WHO. Kulingana na taarifa ya amri hiyo iliyochapishwa na ikulu ya White House, lilikuwa jaribio la pili la Trump kuondoa Marekani kwenye shirika hilo, ambapo mara ya kwanza mwaka 2020 hakufaulu baada ya kushinda kwenye uchaguzi wa urais mwaka huo na aliyekuwa mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden. Uamuzi huo wa Trump umewekwa misingi katika madai yake kwamba shirika la WHO lilikosa kutekeleza marekebisho yanayohitajika kwa dharura na kwamba imeendelea kushinikiza kiwango cha juu cha malipo kutoka kwa Marekani ikilinganishwa na nchi nyingine, kwa mujibu wa amri hiyo.
Слышим также его заявление о
Kwingineko, Rais Vladimir Putin wa Urusi alisema kuwa nchi yake iko tayari kushauriana na utawala mpya wa Marekani kuhusiana na mzozo nchini Ukraine. Alisema kuwa suluhu kwa mzozo huo inafaa kuwafikia amani ya kudumu, kuambatana na kuheshimiwa kwa maslahi halali ya nchi zote za kanda hiyo. Alikariri kwamba nchi hiyo haijapinga mashauriano na imekuwa tayari kushirikiana na utawala wowote wa Marekani. Wakati huo huo, Putin alipongeza Trump kufuatia kuapishwa kwake. Trump pia alitia saini amri ya kiraisi ya kuondoa Marekani kwenye mkataba wa Paris kuhusu hali ya anga. Hii inamaanisha kwamba Marekani itajiondoa kwenye mkataba huo kwa mara ya pili. Vilevile, Trump alitangaza uwekezaji wa dola bilioni 500 za Kimarekani kufadhili ujenzi wa muundo msingi wa akiliunde nchini humo. Kampuni zilizoteuliwa kutekeleza mradi huo zitaanza kwa uwekezaji wa dola milioni 100 huku kukiwa na mipango ya kuwezesha dola bilioni 500 kwenye mradi huo katika muda wa miaka 4 ijayo.
The yeas are 99. The nays are 0.
Kwingineko, bunge la Senate la Marekani lilimuidhinisha kwa kauli moja Marco Rubio wa umri wa miaka 53 ambaye ni mzaliwa wa wahamiaji kutoka Cuba na ambaye ni seneta wa Florida tangu mwaka 2011 kuwa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni. Wakati huo huo, Trump aliwasamehe yamkini watu 1500 walioshtakiwa kuhusiana na rabsha zilizozuka tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2020 kwenye majengo ya bunge. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa kuondoka kwa vikosi vya Israel nchini Lebanon katika kipindi kilichoafikiwa.
Guterres aliyesema hayo kwenye mkutano na wanahabari jijini Beirut alipokamilisha ziara yake ya siku 2 nchini humo. Alisema kuwa wanamuunga mkono rais na serikali ya nchi hiyo inapobuni taasisi na hali za taifa hilo ili kuwalinda raia wake kikamilifu na kufanikisha kuondolewa kwa vikosi vya Israel, huku vile vya nchi hiyo vikilinda maeneo yote na kuhakikisha kuwepo kwa amani ya kudumu. Alisema kuwa wataiomba jamii ya kimataifa kuipa nchi hiyo usaidizi wowote unaohitajika ili kujiimarisha Tena kwa haraka na kuirejesha hadhi yake ya kuwa kwenye kitovu cha Mashariki ya Kati. Alisema kuwa ni sharti uhuru na mipaka nchi hiyo iheshimiwe na serikali kudhibiti kikamilifu silaha kote nchini humo. Alikariri umuhimu wa kutekeleza rasimu nambari 1701 ya Umoja wa Mataifa katika mawanda yake yote. Alisema ana imani kwamba mkataba wa kusitisha vita ulioafikiwa baina ya kundi la Hezbollah na Israel utaheshimiwa.
It will be possible to create the conditions for the Lebanese state to fully protect its citizens.
Wakati huo huo, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa aliyezuru Lebanon alikariri azma ya nchi yake ya kuunga mkono jeshi la nchi hiyo, huku akitangaza mipango ya kuanzisha kituo kipya cha utoaji mafunzo kwa wanajeshi wa Lebanon. Alisema hayo kwenye mkutano pamoja na wanahabari katika ikulu ya Baabda na Rais Joseph Aoun. Alisema Ufaransa inaunga mkono uhuru wa Lebanon na juhudi za uongozi wa nchi hiyo kuhakikisha kwamba inadhibiti kikamilifu mipaka yake. Kwa upande wake, Aoun alisema kuwa ni sharti imani ya ulimwengu kwa Lebanon irejeshwe kikamilifu. Macron pia alishauriana na waziri mkuu wa Lebanon Najib Mikati, ambapo alieleza azma yake ya kuiunga mkono Lebanon kupitia hazina maalum ambayo serikali ya Lebanon inanuia kuanzisha kwa ushirikiano na Benki ya Dunia kusaidia katika juhudi za kulijenga upya eneo la kusini mwa Lebanon.
Na Rais Yoon Suk Yeol wa Korea Kusini alihudhuria kikao cha mahakama ya kikatiba cha kusikilizwa kwa kesi kuhusiana na kuondolewa kwake mamlakani, ambapo alikanusha mashtaka yote kuhusu hatua yake ya kutangaza sheria ya kijeshi.
Yoon alikaa kwenye mahakama hiyo kwa muda wa dakika 100. Hii ilikuwa mara ya kwanza katika historia ya kisasa ya nchi hiyo ambapo rais aliyeondolewa mamlakani alifikishwa mahakamani binafsi kwa kikao cha kusikiza kesi dhidi yake. Kwingineko, maafisa wa polisi nchini humo walinuia kutoa hati za sheria za kijeshi katika chumba maalum cha rais, kwa mujibu wa mashirika mbalimbali ya habari. Wachunguzi waliwasili kwenye afisi ya rais jijini Seoul kutoa picha za kamera za CCTV. Rais aliyeondolewa mamlakani Yoon Suk Yeol anaaminika kujadili hatua ya kutekeleza sheria hiyo ya kijeshi chumbani humo na maafisa wa makamanda wa kijeshi, kwa mujibu wa mashirika hayo ya habari. Wachunguzi wengine walipelekwa kwenye afisi ya rais kutoa hati zinazohusiana na kutangazwa kwa sheria hiyo ya kijeshi. Agizo la kuongeza muda wa kumzuilia Yoon kwa siku 20 liliidhinishwa na mahakama moja jijini Seoul na hivyo kumfanya Yoon kuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo kukamatwa rasmi. Hoja ya kumwondoa Yoon mamlakani ilipitishwa na bunge la taifa tarehe 14 mwezi uliopita na kuwasilishwa kwenye mahakama ya kikatiba ili kujadiliwa kwa siku 180, ambapo mamlaka ya rais ya Yoon yatasitishwa kwa kipindi hicho. Yoon aliyetajwa na mashirika ya uchunguzi kuwa mshukiwa wa kuongoza maasi alitangaza sheria ya kijeshi usiku wa tarehe 3 mwezi uliopita, ambayo ilibatilishwa na bunge la taifa saa chache baadaye.
Barani Afrika, jiji la Omdurman lililoko kaskazini mwa jiji kuu la Sudan, Khartoum, limekuwa likikabiliwa na uhaba mkubwa sana wa maji kwa siku kadhaa kufuatia shambulizi la kundi la waasi la Rapid Support Forces dhidi ya bwawa la Merowe katika jimbo la Kaskazini, kwa mujibu wa maafisa.
Taarifa serikali ya jimbo la Khartoum ilisema kuwa kutokana na kukatizwa kwa nguvu za umeme, mzozo mkubwa wa maji ulijiri, kwani vituo na visima vya mto Nile havikutoa huduma za maji. Serikali hiyo ilisema kuwa kukatizwa kwa nguvu za umeme na uhaba huo wa maji zilitokana na shambulizi la droni lililotekelezwa dhidi ya bwawa la Merowe ambalo huzalisha umeme unaotokana na maji kwenye mto Nile. Vilevile, taarifa hiyo ilisema kwamba juhudi kabambe sasa hivi zinaendelea kutekelezwa ili kuleta suluhu za dharura kwa mzozo huo wa maji ya kunywa. Bwawa la Merowe lililo umbali wa kilomita 350 kaskazini mwa jiji la Khartoum ni mojawapo wa miradi mikubwa zaidi ya uzalishaji kutokana na maji barani Afrika.
Gavana wa jimbo la Khartoum Ahmed Osman Hamza alikagua visima kadhaa kwenye vitongoji vya Al Daura na kuchunguza utumiaji wa mitambo ya jenereta kwenye visima hivyo, kwa mujibu wa afisi ya mawasiliano ya kiserikali. Vilevile gavana huyo aliwaagiza maafisa wa serikali kuwapa wananchi maji kutoka kwa kituo cha kuhifadhi maji cha Al Manara. Wakati huo huo, shirika la maji katika jimbo la Khartoum lilisema kuwa wahandisi wake walitekeleza hatua za dharura kuhakikisha maji yanarejea kwenye mtandao wa kitaifa. Taarifa hiyo pia iliendelea kusema kuwa shughuli zilirejeshwa kwenye visima 15 katika sehemu mbalimbali na hivyo kuwasilisha maji kwenye baadhi ya maeneo. Omdurman ambalo ni jiji la pili lenye idadi kubwa zaidi ya watu nchini Sudan limeshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watu baada ya kuwa mojawapo ya maeneo salama zaidi katika jimbo hilo na hivyo kuwafanya maelfu ya watu waliopoteza makazi kuhamia jijini humo. Kutokana na uhaba mkubwa wa maji, wakazi wanalazimika kupanga foleni refu zaidi ili kupata maji kutoka katika visima vya kale au malori ya maji. Itakumbuka kwamba nchi ya Sudan imekumbwa na mzozo mkubwa zaidi baina ya jeshi la nchi hiyo na kundi la RSF tangu katikati ya mwezi Aprili mwaka 2023 uliosababisha vifo vya takriban watu 29,653 huku wengine takriban milioni 15 wakipoteza makazi ndani na nje ya nchi hiyo kwa mujibu wa takwimu za hivi majuzi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Naam, nchi na maeneo mbalimbali kote duniani zimeandaa sherehe za kipekee za mwaka mpya wa Kichina au sherehe ya kuchipua ambazo kilele chake kitakuwa tarehe 29 mwezi huu.
China na bara Afrika zimepata ufanisi mkubwa katika uhusiano wao wa kidiplomasia na kiuchumi, huku zikiimarisha ushirikiano katika masuala ya kimataifa na kikanda, kwa mujibu wa maafisa wa Kichina na wale wa Muungano wa Afrika. Waliyesema hayo kwenye uwanja mpya wa ujumbe wa China kwa Muungano wa Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia, ambapo dhifa iliandaliwa kusherehekea mwaka mpya ujao wa Kichina. Na sherehe za maadhimisho ya mwaka mpya wa Kichina zilishamiri jijini Istanbul nchini Uturuki, huku wageni wakifurahia tamaduni mbalimbali za Kichina yakiwemo maandishi, sanaa na mapishi ya kupendeza. Na hafla ya kusherehekea kuchipua iliandaliwa jijini Lusaka nchini Zambia na ubalozi wa China kwa ushirikiano na chama cha Zambia na China, ambapo tamaduni mbalimbali za Kichina zilionyeshwa huku kampuni za Kichina zikichukua fursa hiyo kuonyesha bidhaa na huduma zao. Na maafisa wa taasisi za Kichina huko Mongolia walikusanyika kwa dhifa ya kusherehekea mwaka mpya wa Kichina. Hafla hiyo iliwavutia zaidi ya watu 260 kuhudhuria hafla hiyo katika ubalozi wa China katika jiji kuu la Mongolia, Ulan Bator, wakiwemo balozi wa China huko Mongolia, Shen Minjuan, wajumbe wengine, wawakilishi kutoka kampuni za Kichina, walimu wa kujitolea na wanafunzi. Na wasanii kutoka China na Nepal walicheza ngoma za kitamaduni za Simba na Joka kwenye bonde la Kathmandu ili kuanzisha msururu wa sherehe za kuadhimisha mwaka mpya wa Kichina. Mwaka wa ziara ya Nepal nchini China pia ulizinduliwa rasmi kwenye hafla hiyo, huku mwaka 2025 ukiadhimisha miaka 70 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya mataifa hayo majirani.
Naam, kwa taarifa hiyo Dunia Wiki Hii na kwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, manake nikirejea bado ninazo taarifa lukuki zinazokuhusu. Hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu sana katika awamu hii ya pili.
Waziri wa muda wa mashauri ya nchi za kigeni wa Syria Asad Hassan al-Shibani alisema kuwa nchi hiyo inaazimia kutafuta kurejeshwa kiti chake kwenye shirikisho la mataifa ya Kiarabu na kutoa wito wa usaidizi zaidi kutoka kwa kanda hiyo katika kuijenga nchi hiyo upya.
Al-Shibani pamoja na kiongozi wa Syria Ahmed Al-Shara walikutana na ujumbe wa shirikisho la mataifa ya Kiarabu ukiongozwa na naibu katibu mkuu wa shirikisho hilo Hossan Zaki, ambapo baadaye waziri huyo wa Syria na Zaki waliandaa mkutano wa pamoja na wanahabari, kwa mujibu wa ujumbe za Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Syria kwenye mtandao wa kijamii wa X. Kulingana na jumbe hizo, Al-Shibani aliwaarifu wanahabari kwamba anatumai kuwa hivi karibuni Syria itarejeshewa kiti chake kwenye shirikisho hilo na hivyo kuiwezesha kuwasilisha masuala ya raia wa Syria kwa njia ifayo. Alitoa wito kwa mataifa ya Kiarabu kuwekeza katika ustawi wa kawi na muundo msingi nchini Syria, akisema watatoa vifaa vyote vinavyohitajika kuimarisha uchumi na viwango vya maisha vya wananchi, kwa mujibu wa jumbe hizo. Kwa upande wake, Zaki aliwaarifu mkutano huo na wanahabari kwamba ujumbe huo uliandaa mashauriano kabambe na Al-Shara na kwamba mataifa ya shirikisho la Kiarabu yanaunga mkono uthabiti na hatima bora ya Syria. Shirikisho hilo lenye makao yake jijini Cairo, Misri, lilirejeshea Syria wanachama wake mwezi Mei mwaka 2023 baada ya kuiondoa kwa miaka 12. Kufuatia mabadiliko ya serikali ya Syria mwezi uliopita, shughuli nyingi za kidiplomasia zinatekelezwa nchini humo. Jumbe za Uturuki na Qatar zimezuru Syria, huku Al-Shibani akifanya ziara nchini Saudi Arabia, Qatar, Muungano wa Mataifa ya Kiarabu na Jordan. Juhudi hizo zinanuiwa kurejesha uhusiano na mataifa ya kanda hiyo na kutetea kuondolewa kwa vikwazo vya mataifa ya Magharibi. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Kamati kuhusu huduma za ujasusi na usalama ya Muungano wa Afrika ilitangaza kwamba afisi yake imefunguliwa katika jiji kuu la Libya, Tripoli.
Sherehe ya ufunguzi ilihudhuriwa na katibu mkuu wa kamati ya CISA Jackson Victor Hamata na mkuu wa jasusi nchini Libya Hussein Al-Ayeb, huku Libya ikitwaa urais wa CISA wa mwaka wa 2025. Al-Ayebi alisema kuwa kuzinduliwa kwa afisi hiyo nchini humo kutaimarisha uongozi wa nchi hiyo katika shughuli za kijasusi katika kiwango cha kanda, akikariri haja ya kuimarisha ushirikishi baina ya mashirika ya kijasusi ya Kiafrika dhidi ya ugaidi, uhalifu wa kimakundi na masuala mengine ya kiusalama. Wakati huo huo, Hamata aliipongeza Libya kwa kuimarisha usalama na udhabiti barani humu na kwa kuwa na afisi za CISA ambazo zinaimarisha shughuli za pamoja za kijasusi miongoni mwa nchi wanachama. Hamata alikutana na rais wa baraza la kirais nchini Libya, Mohamed Al-Menfi, kuhusu hali za usalama na kisiasa nchini Libya na barani Afrika na kuhusu jukumu la Libya dhidi ya ugaidi, uhalifu wa kimakundi na uhamiaji haramu. Kamati ya CISA iliyoanzishwa mwaka 2004 jijini Abuja nchini Nigeria inanuiwa kuiwezesha Muungano wa Afrika na taasisi zake zote kushughulikia haja ya kugawana habari kuhusu vitisho vya kiusalama vinavyokabili bara hili. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Vikosi vya kijeshi vya Mali viliadhimisha miaka 64 tangu vilipoanzishwa, vikisisitiza uhuru wa kitaifa kuwa maudhui ya hafla hiyo.
Kabla ya msafara wa kijeshi katika uga wa uhandisi wa kijeshi jijini Bamako, Rais Assimi Goita wa nchi hiyo aliweka shada la maua kwenye mnara wa mwanajeshi aliyefahamika. Aliwaarifu wanahabari baada ya sherehe rasmi kwamba watailinda nchi hiyo nyakati zote na kwa hali zote.
Jumbe kutoka Burkina Faso na Niger pia zilihudhuria hafla hiyo, ambapo Goita alikariri umuhimu wa ushirikiano wa kikanda kuambatana na muungano wa mataifa ya eneo la Sahel. Kulingana na Goita, muungano huo umetekeleza operesheni kadhaa za pamoja zilizofanikisha kuharibiwa kwa vituo vya magaidi. Alitoa wito kwa majeshi ya muungano huo kudumisha umoja. Kadhalika, alipongeza ustahimilivu wa nchi wanachama wa muungano huo na kujitolea kwa raia wao pamoja na washirika wao, ambapo umefanikisha juhudi za nchi hiyo na ufanisi katika operesheni zinazoendelea.
Na wataalamu na waratibu sera walihimiza kuungwa mkono kwa juhudi za Ethiopia za kujenga uchumi thabiti unaohifadhi mazingira kama suluhu endelevu la kushughulikia madhara ya mabadiliko ya hali ya anga.
Haya yalijiri wakati wa kongamano la kila mwaka kuhusu maendeleo la mpango wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo UNDP ulioandaliwa katika jiji kuu la Ethiopia, Addis Ababa, ambapo wataalam, waratibu sera na wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na washirika wa kimaendeleo walijadili juhudi za Ethiopia katika kuhimili athari za mabadiliko ya hali ya anga na kuleta maendeleo endelevu. Akihutubia mkutano huo, mwakilishi mkazi wa UNDP nchini Ethiopia, Samuel Doe, alisema kuwa nchi hiyo, ingawa haitoi kiwango kikubwa cha gesi ya kaboni, inaongoza katika juhudi za kimataifa za kukabiliana na tisho la mabadiliko ya hali ya anga na mtetezi mkuu wa juhudi za bara Afrika za kuhifadhi mazingira. Alisema kuwa Ethiopia inaongoza katika mpito hadi kawi safi, huku ikiwa na vyanzo vingi vya kawi safi, na kwamba uwezo wake hufanikisha kubuni nafasi za ajira na pia kuharakisha lengo la Ethiopia la kuafikia lengo la kupatikana kwa kawi safi na nafuu kufikia mwaka 2030. Hata hivyo, Doe alisema kuwa licha ya hatua kubwa zilizopigwa na Ethiopia, nchi hiyo imesalia kuwa mojawapo wa zile zilizoathirika zaidi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Baina ya mwaka 2020 na 2023, watu milioni 11 nchini Ethiopia walikabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, huku wengine zaidi ya milioni 4 wakipoteza makazi nchini humo kutokana na kiangazi, mafuriko na mizozo ya mara kwa mara, na hivyo ipo haja ya dharura ya usaidizi zaidi na kuungwa mkono na jamii ya kimataifa.
Naam. China imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kiteknolojia, kielimu, mawasiliano, muundo msingi na mingineo ambao hunufaisha pande zote husika.
Watoto watano wa umri wa kati ya miaka 3 na 7 nchini Tanzania walifanyiwa upasuaji wa moyo kupitia mbinu mpya isiyohitaji upasuaji wazi iliyoanzishwa na Profesa Pan Zhengin katika hospitali ya Fuwai chini ya chuo cha Kichina cha mafunzo ya kimatibabu. Upasuaji huo ulitekelezwa na wataalamu watano wa kimatibabu wa Kichina, wataalam 6 wa Tanzania na daktari mmoja wa kundi la 27 la madaktari wa Kichina nchini Tanzania.
The PAM procedure has been used all over the world, and we also win the award from WHO, and we also get the support from the United Nations.
Na maonyesho ya kimataifa ya kibiashara yatakayoandaliwa kwa mwezi mmoja jijini Dhaka nchini Bangladesh yaliwavutia wateja wengi kutokana na kiwango kikubwa cha bidhaa zilizoundiwa nchini Uchina. Na taasisi ya Confucius nchini Afghanistan ilianzishwa mwaka 2008 katika idara ya lugha na fasihi ya Kichina katika chuo kikuu cha Kabul, ambapo imefanikisha mafunzo ya lugha ya Kichina kwa mamia ya vijana nchini humo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Tuelekee huko Cote d'Ivoire ambapo nchi hiyo ya Cote d'Ivoire iliandaa makala ya kwanza ya siku za kitaifa za wazalishaji pamba na korosho katika jiji kuu la kiuchumi Abidjan. Jione.
Siku hizo ziliandaliwa mwishoni mwa juma lililopita kwa lengo la kuimarisha uwezo wa sekta za pamba na korosho kwa uendelevu ili kuboresha mapato ya uzalishaji. Hafla hiyo ilibainisha ufanisi wa wazalishaji wa kitaifa wa pamba na korosho na kutafuta kuimarisha sekta hizo mbili muhimu kwa uchumi wa nchi hiyo. Ikiwa na uzalishaji wa kila mwaka wa tani milioni 1.225 mwaka 2023, Cote d'Ivoire huzalisha takriban asilimia 44 ya korosho kote duniani. Kadhalika itakumbukwa kwamba nchi hiyo ndiyo nchi ya tatu kubwa zaidi katika utayarishaji korosho. Cote d'Ivoire pia ni mojawapo wa nchi tatu pekee zinazozalisha pamba katika eneo la Afrika Magharibi na Kati. Awali mikorosho ilikuwa inakuzwa ili kudhibiti kuenea kwa jangwa kaskazini mwa nchi hiyo, ingawa sasa umekuwa mmea muhimu zaidi wa kibiashara. Katika muda wa miaka 10 tangu marekebisho yaliyotekelezwa mwaka 2013, uzalishaji wa korosho uliimarika kutoka tani nusu milioni hadi tani milioni 1.2 mwaka 2023, na hivyo kuifanya nchi hiyo kuongoza katika uzalishaji na biashara ya korosho ghafi duniani. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Na mpaka hapo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Nasema shukrani sana kwa muda wako, asanti sana pia kwa utazamaji wako. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote, shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.